Karibu sana popote pale unapotutazama, hii ni Morning Trumpet na ni wasaa ambao sisi tunakaa hapa mezani, na meza yetu ni lazima iwe meza ya maamuzi, meza ya makubaliano, meza ya nimalizie magumu.
Meza ya maamuzi magumu. Meza ya maamuzi.
Hii ni meza ya maamuzi magumu. Hii ni meza ya hitimisho. Yaani lazima hapa tukiweka hoja yetu ipate hitimisho lake.
Kabisa.
Na tulikujuza hapo awali kwamba katika ujenzi, katika mtu anapofanya maendeleo, bwana, maendeleo lazima iwepo na ujenzi. Lakini tunapofanya huu ujenzi, je, tunafikiria mbeleni, tunafikiria kesho itakuwaje, migogoro yoyote isitokee? Basi hili ndio ambalo tunaliangalia leo. Tunakumbuka hivi karibuni tulikuwa na taarifa ambayo mgogoro ulitokea kule Mwanza, watu wamejenga nyumba zao lakini hawajaacha njia ya kupita. Kila mtu anamtupia lawama mwenzake kwamba huyu hakuacha nafasi na huyu hakuacha nafasi. Sasa tunataka kuangalia uhalali ni upi, unapojenga unatakiwa uzingatie sheria zipi, na katika mipango ni ipi mipango ambayo unatakiwa uizingatie. Na ndio maana kipekee kabisa hapa ambao tunafanya nao maamuzi leo tunaye Emmanuel Kashu, huyu ni
Wakili msomi.
nitaka umalizie wewe. Karibu sana Emmanuel.
Kwa Kihindi wanaita barista babu.
Asante sana.
Ndio.
Barista baba.
Karibu sana.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Dr. Method Gweleba. Huyu ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi na mjumbe wa Taasisi ya Wapima Ardhi Tanzania.
Sasa ukasema architect au ni nani?
Mpima.
Ni mpima ardhi.
Mpima?
Mpima ardhi.
Mpima.
Mpima ardhi bwana.
Yes, surveyor.
Yes.
Okay.
Surveyor.
Yes.
Surveyor.
Yes, absolutely.
Valwa ndo mpima.
Valuer ni mthamini.
Mthamini.
Mtathmini.
Mthamini. Kwa hiyo mpima anaitwa
Kaka, taaluma za watu hizi bwana.
Bado hajanunua kiwanja, hawezi kutuelewa.
surveyor.
Inaweza hizo ni kiashiria kweli, angekuwa anajua.
Naweza kwa sababu hizo sema wanatumia sana maneno mpima mpima sana, najua kwamba mpima ni valwa.
Dokta, karibu sana.
Na asante ndugu mtangazaji, nakushukuru sana. Kwanza nipende kumshukuru Mungu hali ya yote kwa kufika hapa, kwa sababu ndo mweza yote mpaka huko nilikotokea.
Ni muhimu sana.
Nimetokea maeneo ya Goba, mimi naishi ya mpaka kufika hapa sasa. Unajua humo katikati kuna mambo mengi, kwa hiyo mpaka umefika mahala ambapo ulikuwa unaenda, alhamdulillah, you know?
Tuseme alhamdulillah.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Ya, lakini pia kwa utambulisho kama ambavyo umesema, mimi ninaitwa Surveyor Method Gwaleba. Ya, umesema ni daktari lakini mimi sio daktari. Kwa hiyo hiyo DR hiyo.
Lakini tuseme inshallah.
Inshallah utakuwa dokta.
Tuseme inshallah utakuwa.
Ya, kwa hiyo hilo swala nadhani labda kama ambavyo umesema inshallah, labda anaota kwamba siku moja nitakuwa.
Atakuwa ameota labda umekuwa daktari. Kwa hiyo
Nimeonyeshwa.
Ya, nakushukuru sana.
au umeweza kuwa nabii.
Nakushukuru sana kwa huo utambulisho.
Ndio. Surveyor Method.
Ni surveyor, ya, lakini pia kama ambavyo umesema ni mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi.
Unafundisha vijana pale ardhi.
Kwa maana kwamba nafundisha vijana wa upimaji na ramani tunaita. Ni tafsiri ambayo sio sahihi sana, upimaji na ramani, kwa sababu tukienda kwa mbali inasema Geospatial Sciences and Technology.
Lakini kwa Kiingereza na
Sasa ukiipeleka kwenye utafsiri sahihi ya Kiswahili sana sana utakwamia tu upimaji na ramani, kwa sababu imekuwa ni mwendelezo wa kitu kinaitwa land surveying.
Oh. Huwa nikipita pale nakutana. Kwa hiyo huwa nakutana barabarani na vijana wamebeba vifaa pale. Ndio wale vijana wako.
Vile vifaa ndio hao vijana hao tunawafundisha, wamebeba madude ya kupima ardhi.
Madude fulani hivi wanapima wanaandika, wanapima wanaandika.
Yes, GPS hizo total station tunaziita. Yeah.
Basi sawa, tutajua sasa na uzuri sasa timu imekamilika. Sheria, kwa sababu ardhi, umiliki wa ardhi kwa ukubwa unahusu vitu viwili. Sheria kwa sababu lazima uwe na uhalali wa kumiliki hiyo ardhi, lakini upimaji lazima iwe ni nani ambayo imepimwa kwamba bana eneo lako linaanzia hapa linaishia hapa.
Ndio. Ndio. Ilivyo.
Na hawa wataalamu ndio wanajua tafsiri kwamba eneo lako linapimwaje namna hiyo. Sasa tuanze na lipi Messi? Tuanze na ufafanuzi wa sheria ya huo umiliki ama tuanze na upimaji?
Tuanze ufafanuzi wa sheria alafu mpimaji aje tuambie wanavyopima na inakuwaje wao ni kama wanakinzana na sheria. Maana migogoro inakuja inatokea. Hawa ndo leo tupo nao hawa, lazima tuwabane kwanza.
Kabisa kabisa.
Emmanuel, tujuze hapa.
Sheria ya umiliki wa ardhi.
Kwanza unajua Tanzania kabla ya mwaka 1999 tulikuwa tuna migogoro mingi ya ardhi. Na ilikuwa ni sehemu ambapo ilikuwa ni shambulio mpaka likazuia wawekezaji kuja nchini. Kwa sababu ilikuwa linaleta tafrani sana, utakuta labda eneo limetengwa, wananchi hawataki kuwapa wawekezaji au eneo hili kufidiwa. Lakini tuliunda tume ya Shivji kwenye miaka ya 98 ikaleta mapendekezo makubwa sana, na ndio tukatengeneza sheria mpya ya mwaka 99 ambapo tukatengeneza sheria kuu mbili, ambapo tuna sheria ya ardhi na pia kuna sheria ya vijiji, ardhi ya vijiji, kuna sheria mbili.
Ndio.
Na katika hizi sheria lazima tuelewe kwamba zimempa mamlaka kwamba ardhi yote Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo chini ya rais, ndio mdhamini wetu na ndio muhusika, na anakasimu kwa kamishina wa ardhi ambaye ndo atasimama kwa ajili ya kufanya majukumu yale kwa niaba ya rais.
Ndio.
Na ndio maana umeona hivi karibuni rais anaweza akawa anatoa hati sehemu, anaweza akawa anazifuta baadhi ya hati ambazo zimekuwa zimetolewa ambazo hazijakidhi vigezo na kadhalika. Lakini vile vile lazima tuelewe jambo la mahususi kabla hujamiliki ardhi, nini ambacho unatakiwa kuangalia kwa mujibu wa sheria? Cha kwanza ni kwamba lazima ujue eneo, je, lina mgogoro wowote? Je, eneo hilo ni mmiliki anayekuuzia ni halali? Je, kama ni eneo la kuhusu mirathi, je, walishafunguaga mirathi? Nani msimamizi wa mirathi kwenye hilo eneo? La nne, je, katika hayo maeneo nani majirani zako? Ushakuwa na mgogoro wote? Je, eneo hilo ramani, master plan, nadhani dokta, na mimi nataka tupie dokta surveyor Method atakuja kutueleza kuhusu hayo mambo ya master plan. Je, hilo eneo lako limekaa gani? Limekaa kwenye eneo gani? Watu wengi wanaweza kanunua eneo, wanafika eneo kumbe eneo la makaburi. Unaweza kununua eneo kumbe eneo ni uwanja wa shule. Unaweza kununua eneo Ni soko.
Kumbe ni soko.
Unaweza kununua eneo ni viwanja vya mpira. Sasa lazima ujue ile master plan lako unaonunua. Watu wengi sana wanapesa kukuta eneo la wazi, wanasema ile eneo nitajenga. Kumbe eneo watu wameacha kwa makusudi yao. Lakini lile jingine ni kwamba je, serikali ya kijiji, watu wamekuwa na mchezo wa kwenda kwenye serikali za mitaa kwa sababu huku mjini hatuna vijiji, tuna mitaa. Watu wanaenda kwenye serikali za mitaa kwa ajili ya kuandikisha mikataba. Serikali za mitaa ziandikishi mkataba kwa mujibu wa sheria. Anayeandikisha mkataba ni wakili. Serikali za mitaa ni shahidi kwamba wewe eneo lako unalochukua ni sahihi, si unamfahamu wanaokuuzia na kadhalika. Sasa hivi watu wameenda kutwika mizigo kwa serikali za mitaa. Hapo ni changamoto inapoanzia. Sasa wakianza kucollude pale wanajua kutusumbua sisi wanasheria. Lakini jingine ni kwamba je, ukishanunua eneo kwa mujibu wa sheria yetu kwa kitu kinachoitwa easement, njia nadhani katika mita, ndugu yangu Method ataeleza, nadhani ni mita 6, sijui ni mita 6. I'm not good in mathematics, sio vizuri hesabu, lakini najua kama ni mita 6.
Inatofautiana kidogo. 6, 8, 10.
6, 8.
Tutakuja hapa.
Kwa hiyo lazima kuwa na eneo la njia. Kwa kila mtu anaponunua eneo ardhi yako lazima ujue njia yako inatokea wapi, kuanzia njia za mtaa mpaka njia kubwa. Sasa watu wengi wananunua eneo afu mnaambiwa hivi, wewe na ndugu yako mtaongea mtoe njia, hamtaka mfikie mwafaka huo mgogoro.
Ndio hili limetokea.
Kwa wewe utoe na yeye atoe.
Hiyo haitaka itokee. Kwa hiyo ramani iseme
Kwa hata kama njia itakuwa kubwa.
Ndio hili limetokea Geita hapa.
Sasa huo hapo ndo kwenye mgogoro sasa.
Ambapo kanisa la Anglikana wa wilaya ya Geita limelalamikia wananchi wawili ambao wamepakana nao, wamepakana na jengo la kanisa hilo na kuibua mgogoro kwa madai ya kuingia katika ardhi ambayo ni mali ya kanisa hilo. Kwa nini? Mgogoro huu umeibuka takriban miezi miwili sasa kati ya kanisa hilo na wamiliki wa hii, mmoja ni nyumba ya kulala wageni na mwingine ni nyumba tu ya kuishi. Wanadaiwa kujenga kwenye mpaka wao na kuto kubakiza eneo la kupita.
Yaani nyumba zimejengwa hivi.
Na sasa wao wametaka kanisa hilo wanavyojenga, kanisa lilitaka kuzungushia uzio, wao ndo waache uchochoro wa kupita.
Sasa
Kanisa likaambia kama nyinyi hamkuacha, hamkufikiria kwa kupita, na sisi hatuachi.
Na sheria na kanisa wako sahihi kwa sababu gani?
Oho.
Ramani itakiwa isome kuanzia mwanzoni.
Haya, atujuze sasa hapa. Surveyor Method Gwaleba.
Kwenye upimaji.
Hadi tunaona huyu imetokea. Inakuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa hii hoja iliyoko mezani. Naomba niungane na mwanasheria kwa yale ambayo amepata kuyaeleza. Katika uhalisia wake ni kwamba tuna sheria, lakini kama kabla ya sheria lazima uwe na sera. Ndio maana tumekuwa na sera ya ardhi ya mwaka 1995 baada ya ile tume ya Jaji Shivji kama ambavyo mwanasheria amepata kueleza ikaanzishwa. Na ina maana hiyo sera inatupa mwelekeo wa nchi kwamba tunataka kufanya nini kwenye hii ardhi yetu. Kwa hiyo baada ya kuwa na sera ndipo sasa tunakuja tunaanza kutunga hizo sheria kwamba sasa tunaisimamiaje hii ardhi, just kuenforce, kwa wanasema kwa Kiingereza wana enforce kwamba hii utekelezaji, yes, kwamba sasa tunaitumiaje hii ardhi.
Utekelezaji, kusimamia utekelezaji.
Ndio maana tukawa na sheria ya vijijini ya mwaka 99 ambayo ni namba 5 na sheria ya mijini ambayo ni namba 4 ya mwaka 99 pia. Sasa katika hizi sheria zimejaribu sasa kuelezea pia kwamba ardhi inatumikaje. Lakini sasa tunapokuja kwenye swala zima la migogoro ambayo sasa tunajaribu kuiongelea migogoro ya ardhi kwa sababu kuna migogoro mingi of course.
Huu ni mfano tu mmoja.
Huo ni mfano yani migogoro kuna, kwa sababu migogoro ina maana ya kwamba labda tunaweza kusema migogoro ina maana ya kwamba ni kutokuwepo na maelewano katika pande mbili ambazo sasa aidha huo mgogoro unakuwepo katika utumizi wa hiyo ardhi Au katika umiliki au kudhibiti hiyo ardhi.
Ndio.
Yaani kwa maana ya kwamba una maamuzi sasa kwenye ile ardhi yako ambayo unafanya nini? Unaimiliki.
Kwa hiyo huu ni katika matumizi.
Sasa huu hiyo yote tunasema ni mgogoro. Sasa huu ndo kuna aina za migogoro ziko mbalimbali. Aina ya mgogoro unaweza ukawa wewe mtu na mtu, unaweza ikawa serikali na mtu, inaweza ikawa labda taasisi na mtu kama ambavyo sasa hiyo kwa hiyo yes, kwa hiyo hiyo ni mgogoro wa ardhi ambao kwa lugha ya kitaalamu tunasema land conflict, boundary land conflict ya yes.
Hii ni taasisi na Kwa hiyo ni wa mpaka.
Kwa hiyo ni wa mpaka kwamba sasa mimi mpaka wangu unaishia wapi?
Sasa
Zipo nyingi. Kwa hiyo ili kuendana sasa na uhalisia katika ardhi yetu nyingi imeendelezwa kwanza kwa watu binafsi tu pasipo hata mchoro. Cha kwanza kabisa pasipo hata mchoro wa ile mipango tunaita mipango miji, watu wameendeleza hiyo ardhi. Na hii imetokana sana kwa sababu ya kwamba pengine serikali haikuweza kufanya hivyo mapema ili kusudi watu waweze kuishi kwenye ardhi ambayo imepangwa. Kwa hiyo sasa watu wakaanza kuendeleza wao kama wao. Sasa wanapoendeleza wao kama wao, ina maana maeneo yale sasa hakutakuwa tena na mipango. Yaani ile mipango miji, kuja kuandaa mipango miji sasa kwenye maeneo kama hayo ndio kunakuwa ni shughuli. Kwa maana gani? Kwamba lazima sasa watu wakubaliane, mimi ninaacha barabara kiasi gani. Sasa tukichukulia mfano halisi wa Geita kama ambao unasema ni kanisa, sina hakika sana kwamba je, of course eneo la Geita ile ni mjini, ina maana kwamba tayari kuna master plan. Lakini ile master plan haijatekelezeka kwa uhalisia wake, pengine wakati inaandaliwa watu tayari walikuwa kwenye ardhi kule. Na pengine na mara nyingi hizi master plan zilikuwa zinatengenezwa hata pengine bila kuhusisha nini wale wananchi wanaoishi pale. Kwa hiyo ukishatengeneza master plan halafu baadaye wewe ukaenda kununua, tayari unaweza ukakuta kwamba mbona mimi nimenunua eneo ambalo halijapangwa. Sasa mgogoro unaanzia hapo. Mgogoro unaanzia hapo kwenye kwamba sasa ni nani mmiliki sasa. Lakini unapoenda kununua kiwanja, maana yake viwanja vingi vimenunuliwa tu.
Sasa
tunasema informal, yani kwamba unajua katika ununuzi wa viwanja hapa Tanzania kuna wale ambao wanatumia njia ambayo ni tunasema si ni sahihi legal, kwamba unaenda kununua kiwanja ambacho kimepimwa, lakini kuna mwingine ambayo tunasema kwamba unaenda kununua kiwanja ambacho hata hakijapimwa. Kwa hiyo ni informal, tunasema ni black market, yani kwamba hata serikali wakati mwingine haipati mapato pale. Kwa hiyo mgogoro unatokea pale ambapo sasa inakuja kuacha njia. Kwa hiyo yale ina maana kwamba ni maelewano kati ya mtu na mtu.
Na katika mazingira hayo unajua kiasi kikubwa cha ardhi ndio inamilikiwa kwa namna hiyo. Kwa maana ya kwamba kwa mfano asilimia kubwa ya ardhi ya vijijini, mimi nimeishi kijijini. Kihamba ile ardhi ina mtu babu alikuwa anamiliki, anaendeleza hivyo hivyo. Hasa migogoro inakuwa mingi, hasa kwamba huyu mtu kasogeza mpaka huyu mtu, kwa hiyo hakuna hata hiyo njia unayoisema.
Hajaacha njia.
Sasa katika mazingira vijijini, Ukashu, sheria inasemaje katika ardhi ambayo imemilikiwa kwa kurithiwa, sio kununua, kwa sababu kwenye kununua ndio unapata nafasi kidogo ya kufanya hivyo.
Kwa sheria yetu ya ardhi imetambua mpaka kwenye mambo ya ardhi ya kimila, customary rights, tunaita enfranchisement hizo za kimila. Na uzuri tulikuja kugundua kwamba kwa mujibu wa sheria kwenye hizi ardhi za kimila hazina migogoro mikubwa, kwa sababu mara nyingi sana watu walishaweka mipaka yao. Kwa mfano, kwa hii miji ambayo nyinyi mmetoka kama ndugu yangu vijijini, utakuta watu wameweka mti, watu wameweka majani wanaita sio isale, wameweka nini. Kwa hiyo utakuta kwamba ile njia yako imeshaonyesha Isale.
masale, isale.
Wanaweka pale kwamba hii ni mpaka. Kwa hiyo ile tena ni ya sheria, lakini pia mipaka ya kule ilikuwa inawekwa kwa uwazi kwamba mnafanya sherehe kwamba hii ni ardhi tumehamia, mnafanya sherehe, kila mtu anaona mipaka yake. Kwa hiyo migogoro ilikuwa inapungua sana kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa sasa hivi migogoro mingi imehamia huku kwetu mjini. Na ukiwa sasa mjini tunaingia kwenye watu wanakuwa wengi, uhitaji unakuwa mkubwa, ulafi wa ardhi watu wanataka ni mkubwa, watu wanataka kufanya maendeleo makubwa, wanataka kudhulumu na kadhalika. Ndio migogoro tunayoipata sasa hivi ipo huku mjini. Na ndio maana sasa hivi kwa mujibu wa sheria tuliweza kutengeneza baadhi ya maeneo. Kwa mfano Kwa mujibu wa 2021 tuligundua kwamba baraza la ardhi la kata ni miongoni mwa vichocheo vikubwa vya kutokumaliza migogoro kwa mujibu wa sera. Sasa hivi tumebadili kifungu namba 13 cha sheria yetu ya migogoro kwenye mahakama za ardhi sura namba 216 imebadilisha kwamba baraza la kata la ardhi halitakuwa na maamuzi, litakuwa linafanya usuluhishi. Kwa lazima Watanzania kwanza waelewe. Kwa sasa hivi watu wanaenda kupeleka migogoro yao pale, wajue pale sasa hivi ni kufanya usuluhishi. Kwamba jamani mpatane. Kwa sababu gani? Ilikuwa kwamba watu wa pale kwenye baraza la kata hawana uelewa wa sheria, wanatoa maamuzi ambayo yanaenda tena kukata rufaa kwenye vyombo ambavyo vina maamuzi vya wataalamu wa sheria na vinaenda kutuchanganya kabisa. Kwa sasa hivi pale wamepewa tu namna ya kuweka usuluhishi. Lakini lazima Watanzania waelewe kwamba unapoenda kununua ardhi, epukeni kununua ardhi kwa siri. Sasa hivi watu wanafanya kama ndugu yangu Method alivyosema hapa, black market. Mtu anataka kwenda kununua ardhi kwa sababu ameipenda. Anakwambia tena sasa hivi watu wameshaenda kwenye mbali, wanakwambia hivi, wewe niuzie hata kama na mgogoro mimi nitanunua hiyo kesi. Sasa unaweza kushangaa huyu mtu anabuy liability, ananunua liability kabisa. Anakwambia ninunulie. Nimeshakutana na mteja ananiambiaje?
Kesi nitainunua mimi.
Niliwahi kumwambia mteja mmoja, ile eneo lina mgogoro usinunue. Akaniambia mimi nataka ninunue afu nanunua na huu mgogoro na hiyo kesi.
Na kesi.
Sasa unaweza kuona kabisa kwamba spirit ya mtu kama huyu. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tunafika kwenye wakati ambapo ni mgumu. Sasa mtu mwingine unamuona watu wanajeuri ya pesa.
Watu wanajeuri ya pesa kabisa.
Sasa unaweza kuona kwamba kwa mfano kama kuna maeneo sasa hivi, kwa mfano kama prime areas, kwa mfano kama ukinunua eneo Mbezi Beach, ukinunua eneo Mikocheni, Kawe, Ununio, huko Salasala, Tegeta, Bunju, hizo mpaka Mbweni ni prime areas. Uwezo ukanunua maeneo bila kuja wizarani au kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa. Wameshakwambia. Kwa sababu gani? Tayari yote yameshapimwa na yana hati ya kielektronikia. Kwa hiyo lazima uende pale wakuambie hii ni genuine au sio genuine. Lakini nakwambia bado kuna wateja tunawaambia nendeni kule ardhi. Tena ni dakika mbili tu tena search ni hela ndogo tu. Unaenda pale wanakuletea ripoti usiku au wanakutumia kwenye message. Wanakuambia wataki. Wanakuambia tunasumbuka huko. Sisi tufanye biashara hapa. Sasa unaweza ukaona.
Haya.
Hatari.
Kwa nyie surveyor sasa, mnapofanya hiyo survey yenu ni kwamba kuna maeneo tunafahamu yale ya njia kubwa hizi hatunaga shida nayo. Hizi njia za huku ndani, yani nimetoka kwa Mama Jeni nataka niende kwa Mama Musa, hizi na huwa mnazihusisha kwenye hizi survey zenu au ndio inabada utashi wetu sisi kukubaliana? Na kama ni hivyo basi kuna ombwe.
Asante ndugu mtangazaji.
Kabisa.
Katika swala la survey, kwa sababu survey inatokea baada ya kufanya mipango miji, kwamba ina maana kwamba surveyor anabadilisha kile kilichoko kwenye mipango miji kwenda ardhini, na kinachokuwa kwenye ile ramani ya mipango miji ni kwamba wanakuwa tayari wameshasema kuna hiyo professional town planning wameshaainisha kabisa ya kwamba kuna katika ili kusudi hawa waweze kuaccess, kwa maana kwamba mtu aweze kuingia kwake, watatumia hii barabara, huyu atatumia hii barabara.
Ndiyo.
Sasa wananchi wanaponunua wanakuwa wameonyeshwa kabisa kwamba barabara ni sasa. Inapotokea tu kwamba labda kuna uchochoro, sasa hayo ni makubaliano kati ya watu na mtu.
Inakuwaje ule uchochoro? Yaani kwa nini uchochoro unatokea?
Yani uchochoro ule
Kwa nini sio njia?
Tena njia ya kupita gari.
unatokea tu kati ya watu, kati ya mtu na mtu. Na ukikuta eneo ambalo tayari limepangwa na likapimwa, hakuna uchochoro. Yani katika sheria ni kwamba hakuna uchochoro.
Kuna njia.
Kuna njia.
Kuna njia.
Ile ni barabara au njia, kwa maana ya kwamba
Kuna njia.
Tena barabara ambayo gari inapita kabisa.
kwamba tuna term kama kwamba katika bloko moja, tunalita bloko moja linaweza likawa la viwanja labda 20. Sasa kila mtu kwenye hiyo bloko lazima ana njia ya kuingia kwake ya gari, na mara nyingi inaanzia mita 6, mita 8 mpaka 10.
Ya gari.
Hizo ni barabara hizi za watu kuingia majumbani kwao. Kwa hiyo ukikuta kwamba kuna uchochoro pale, ina maana hakuna mpango miji na wala hakuna surveying iliyofanyika. Vinginevyo mara nyingi hizi chochoro zinatokea kwamba unajua mwanzoni za zamani tulikuwa hatuna huu mfumo mpya. Yaani watu tulikuwa wanapima. Unaweza ukajikuta kwamba pengine unajua migogoro kama ambavyo nilikuwa nasema inatokea kwa namna nyingi nyingi. Hata watu ambao ni professional wanaweza wakasababisha mgogoro kwamba labda pengine hata shamba linaweza likapimwa na mara mbili. Sasa ikawa ikatokea kwamba watu wawili wanagombania ile ile nini. Lakini sasa hapa tutajikita tu kwenye migogoro ya mipaka ya nini ya ardhi, ambayo ndio sasa ndio kwetu tunayotaka kuiongelea sana sana wapi? Huko Geita. Ni kwamba pale ili kusudi ujenge nyumba lazima uwe na kitu kinaitwa building permit. Yaani lazima uombe. Sasa Kibali cha ujenzi lazima uwe nacho.
Kibali hicho.
Na ukishakuwa na kibali cha ujenzi ndio hapo unaweza ukafanya nini? Ukajenga hiyo nyumba, na watahakikisha ya kwamba kile kiwanja kama kimepimwa sasa. Ina maana ya kwamba kinaonesha wewe unapitia wapi kwenda ndani kwako. Sasa inapotokea hakuna hiyo mipango miji na hata survey haipo, shida ndio inapoanzia hapo, kwa maana ya kwamba mnajibana. Sasa hiyo ni ukozi mara nyingi imetokea ni vijijini kule sehemu ambako pengine kulikuwa hakujaendelezwa na kukatengenezwa hiyo ramani, nendeni watu wakajenga. Sasa hayo sasa inatokea ni matokeo ya watu wale kukubaliana. Kwa mfano kama ni kanisa, wale watu walishajenga, na sasa hizi tunazisema hii ndio kitu ambacho kinazunguka sasa hivi, regularization hiyo wanaisema au formalization, kwamba unabadilisha ile informal kuwa formal, uwatambue wale watu. Sasa pale ndio kumekuwa na shida sana. Mtu mwingine watu wanakataa kukubaliana, unaona kabisa kwamba kuna gorofa liko mahala yani hata njia ya kwenda kwenye hilo gorofa huioni.
halipo,
Sasa unafikiria huyu mtu alinunuaje hapa?
Ndio.
Na anaponunua kule pengine akajenga huku mwanzoni hajakubaliana na hao walioko wa mwanzo, je, watakubali kutoa njia? Sasa wanapokataa ndio sasa migogoro inaanza. Tunafanyaje? Kwa hiyo hilo swala la kule Geita ni kwamba aidha hakuna mipango miji na survey haijafanyika.
Na kibali Kwani hatua za kibali zipoje hadi watu hawachukui kibali?
Kwanza hatua za kibali ni kwamba unapotaka kujenga lazima kwanza uwe na architecture au engineer wako, ukutane na surveyor.
Engineer? Mimi nyumba ya kawaida, fundi unamaanisha?
Sio fundi Juma. Hapana.
Nani tena?
Unakuwa na architecture wako au mhandisi wako anayekujengea hiyo nyumba, lazima aidhinishe.
Good luck.
Lazima aidhinishe.
Engineer, mimi kule nikajenge na engineer natokea kule kwetu na nyumbu.
Na ndio maana ndio inatakiwa, afu anaandika pale na anataka athibitishe.
Ndio inatakiwa hivyo
Gharama ya kumlipa engineer ni matofali ya msingi.
Sasa watu sasa hivyo unakosea. Inatakiwa utaratibu ndio unatakiwa iwe hivyo. Hiyo ni sheria.
Sheria kwamba lazima Fundi Juma ana ithibati.
Fundi Juma.
Fundi Juma ni tu. Yeye anataka tufanye leba.
Kwa mnamaanisha maengineer kumbe wafike vijijini.
Na kimsingi basi unachosema hicho ni kwamba inafanyika kwa ukubwa unavyosema wewe, lakini inavyotakiwa ni hivi anavyosema wakili.
Asante wakili.
Ya kwanza upate kwanza ramani ile architecture amechora, muangalie mpime hapo maeneo hayo kwamba yamekaaje.
Hiyo chuo kitakuwa wapi?
Chuo kitakuwa wapi, plani yako, jua.
Niachane na fundi Juma kabisa.
Achana na fundi Juma. Kwa hiyo ujue Fundi Juma atakusaidia.
Fundi Juma usiachane naye kabisa. Atakuja baadaye.
Anaweza kukusaidia, lakini hiyo plani ya kupata permit. Ukitoka hapo unaenda kwa manispaa. Manispaa anakuambia okay, unataka kujenga ghorofa ngapi? 5. Ile eneo linatakiwa ghorofa 2. Ile eneo watu wanakaa nyumba za chini, wakaa juu utachungulia watu.
Au ile eneo linatitia.
Au ile eneo linatitia. Kwa mfano kama Dodoma, Town Council ya Dodoma wanakuambia paka mabati ya kupaka. Ramani unataka kujenga nyumba gani? Mabati.
Wanataka muonekano wa Dodoma
muonekano wa nyumba fulani. Kwa hiyo wanakuambia kama hutaweza hivi.
Kupaka nani njano nani au sijui kijani sijui nini.
Hapa. Kwa mfano kama kuna maeneo anakuambia umenunua ile eneo kweli amekuuzia, lakini ni eneo la hoteli. Kwa mfano kama Dodoma pale kwanza pale Morena, yale maeneo ya hoteli pale. Ukinunua utanunua kwa hela nyingi, lakini utajenga residential watakwambia hapa ni hoteli. Kwa hiyo tayari hivyo unapatikana. Na building permit ni procedure tu kupata hapo mwanzo, lakini yake sio kubwa.
Na haichukui muda mrefu.
Haichukui muda mrefu. Building permit ukiwa na kila kitu kimekamilika, hardly ni siku 7 za kazi. Hardly. Yaani hapo watu hawapo kazini na waje kutembelea site. Ni siku 7 tu. Lakini sasa watu huu mlolongo hawataki vitu. Yaani Tanzania watu wana allergy na nyaraka. Hata cheti cha kuzaliwa, tusiko tunadaiwa vyeti vya kuzaliwa watu wangepoteza. Sababu watu wana allergy na nyaraka. Yaani ukiomba tu nyaraka, sitaki, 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 sitaki. Hiyo ilitokea, mimi nishakutana na mtu amejenga nyumba, ni tajiri mkubwa, amejenga gorofa kubwa la hoteli, anakutana na mgogoro, ananifuata mimi wakili, namwambia naomba mkataba wako wa mauziano, hana. Ehe, aliyekujengea hapa survey plan hana. Na ana uwezo wa hela kwenda kununua hivyo, kwenda kuchukua hivyo vitu, lakini hawezi. Sasa fikiria kama huyu mtu ambaye ana hela anashindwa kwenda kutafuta hizo nyaraka, je, mtu mwingine huko atakuwa?
Akina sisi nilikuwa nasema.
Kwa hiyo hiyo ndio mchakato. Ukishapata ile building permit.
Akina sisi, wewe unatujenga una engineer wewe.
Na umuhimu wa Na umuhimu Building permit itapunguza migogoro mingi.
Mimi nafuata utaratibu bwana. Building permit.
Kwa sababu gani? Building permit itakwambia eneo lako hilo hapo unaenda kujenga, hapo kuna makaburi, hapo mbeleni tutachukua road reserve, hapo mbeleni tunataka tujenge labda tuweke bandari, tuweke nini, itakusaidia kwenye building permit. Sasa watu wengi wanasema wameingia kwenye road reserve, wanaondolewa, wanaanza kulalamika, lakini hawakuwa wana building permit. Kwa sababu kuna building permit tungeweza kumfuata manispaa, kwa nini mlitoa building permit hii alafu huku mnatoa maamuzi haya? Kwa hiyo mimi nawashauri sana Watanzania kwenye mambo ya ardhi, afu ardhi haihami, nyumba haihami. Kwa hiyo wekeza Kuwa na njia sahihi ili uweze kuishi maisha marefu.
Mambo ambayo anazungumza wakili ni mambo ya msingi sana, kwa sababu sasa hivi watu wengi wananunua ardhi, vijana wengi wanapiga hatua za maendeleo, wanajenga na nini. Kwa hiyo ni muhimu sana haya mambo tuendelee kuyazungumza, na bado tunaendelea, lakini nikukumbushe mtazamaji kwamba kumekuwa na mabadiliko kidogo. Matangazo yetu ya Bunge yatakuwa yanapatikana Azam Extra, chaneli yetu ya Azam Extra badala ya UTV. Sisi tutaendelea mpaka saa 4 kamili wakati tunasubiri jambo kubwa
ambalo si la kawaida.
Si la kawaida. Tumekuja kivingine, yani Azam ni matukio baada ya matukio. Kwa sasa hivi kuna jambo lingine kubwa ambalo kuanzia saa 4 kamili basi tutashuhudia jambo hilo hapa UTV, na ndipo ambapo tutapisha matangazo haya, na wale ambao wamekuwa wakisubiri sana muda wa kuwatakia heri ya siku ya kuzaliwa, msijali, saa 3 hapo ipo, iko pale pale.
Tunamalizia hoja yetu hapa.
Kwa hiyo msiogope tu, tunaendelea hapa, lakini ndio hivyo.
Method alisema kuna kitu nataka kujazilizia pale kwa Ukashu.
Ya, nilikuwa nataka kujazilishia kwa mwanasheria ya kwamba mara nyingi building permit inatolewa kwa kiwanja ambacho tayari kimepimwa. Yani Kina uhalali wa kujengwa nyumba pale.
Kina uhalali.
Ndio hapo building permit inatumika. Sasa ukiangalia nyumba nyingi ambazo zimejengwa, kwa mfano hasa vijijini kule unavyosema, ile ni kwamba tu mimi nina eneo langu, nimeliona ili eneo ni la kwangu na nimelimiliki kwa muda mrefu, ndio ninamuita fundi Juma kama ambavyo unasema bwana Juma au
Au fundi Michael.
Eneo ni langu.
Michael, hii eneo ni la kwangu, najenga nyumba yangu hapa bana, nipigie vyumba viwili vitatu, ndeni maisha yanaendelea.
Namwambia sana na watoto wanne, ananishauri.
Anakushauri.
Unajua Messi, uzuri wa building permit, uzuri wa kibali cha kujenga ni kwamba inaweza ikatumika kama utetezi. Jamani, mimi niliruhusiwa,
Ushahidi wako.
Ni ushahidi.
ni ushahidi wako. Mamlaka zimeniruhusu nijenge hapa. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna uhalali wa mimi kujenga hapa.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba kama hakuna building permit, ina maana hilo eneo halijapimwa. Na namshukuru sana na serikali yetu kwa sasa hivi imejaribu kuelekeza watu namna ya kwamba ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaamua kufuatilia hivi vitu, kwa sababu dokumenti nyingi kwa kweli tumekuwa na shida sana, hatuzifuatilii, taarifa nyingi, nyaraka nyingi hatuna. Kwa hiyo afadhali serikali imeanza kuambia watu ukweli kwamba jamani, ili kusudi uweze kujenga basi uwe na hiyo building permit, hiyo kibali cha ujenzi, ili kusudi uweze kufanya nini, kujenga hiyo nyumba yako pale. Kwa hiyo hiyo ndio mantiki, ndio maana nzima ya kwamba unapokuwa unajenga lazima uwe na building permit, na ukishakuwa na building permit katika hali yoyote ile mgogoro hauwezi kutokea, kwa sababu tayari mchoro wa mipango miji utaonesha ya kwamba hapa wewe unajenga kwenda kwako njia ipo. Lazima itaonyesha kwamba wewe lazima uwe na njia hii. Kama eneo lilikuwa labda ni la informal, yani kwamba ambao sasa serikali imefanya jitihada kubwa sana kubadilisha yale makazi ili kusudi kuwe na weze kuwa na miundombinu. Ilikuwa inajaribu sana yani ile michoro ya mipango miji na michoro ya upimaji kwa chini sana, basi uwe na mita hata mita 4 basi, kwamba mchoro sasa ndio uweze kupita widharani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuonyesha kwamba sasa hili eneo limepangwa na limepimwa. Ina maana chini ya hapo mita 2 sasa mtu anafikiria huyu atapitaje pale? Huu ni uchochoro tayari.
Kuna wengine hatutoshi, unajua.
Hata wewe kuna watu hata mita 2 hawatoshi pale. Sasa unaweza ukapata matatizo kule, kwa mfano, kwa sababu kuna majanga mbalimbali, serikali kuna majanga mbalimbali yanatokea. Sasa yale majanga yanapotokea, kwa mfano, hata huwezi kupita kwenda nyumbani kwako, moto umetokea kwa mfano, unafanyaje?
Gari ya kuzima moto inafikaje?
Itafikaje pale? Kwa ndio maana serikali imejaribu kuhamasisha sana kuhakikisha kwamba wananchi wanaacha barabara na hasa maeneo yale ambayo yalikuwa yanamilikiwa tuseme ni informal au customary, yani yanamilikiwa kisivyo uhalali, yani hayana mpango Kwa lugha sio rasmi, kwa lugha rahisi isiyo rasmi, ili wananchi watuelewe kwamba kwa hiyo yeah, huo ndio nilikuwa napenda
Sio rasmi.
Kwa mfano hapa mjini kuna maeneo ambayo lazima watu waangalie. Kwa mfano kama Mwenge, mtu akiambia Mwenge ilikuwa ni kijiji, hakuna mtu anaweza kuamini. Mwenge pale mnapoiona leo ilikuwa ni kijiji.
Ndio.
Lakini leo hii Mwenge waliweza kuondoka kwenye vijiji, wameipanga Mwenge pale, kila mtu anaweza kufikisha gari nyumbani kwake. Tukiachana hapa Manzese na kwingine ambapo bado tuna changamoto, lakini Mwenge ilikuwa ni kijiji ambacho tunakwambia kwamba ilikuwa ni kijiji ambacho kilikuwa kina watu wengi kiasi kwamba is highly populated. Lakini leo hii wameweza kujirasimisha. Mwenge pale hakuna mtu, ukiona Mwenge mtu anakuzia nyumba haina hati, unajua basi huyu anakupiga. Kila nyumba ina hati. Na Na kila nyumba sasa hivi imepimwa vizuri, unaweza kuona kuna space watu wanaingia na kutoka. Kwa hiyo mimi nashauri sana mtu anaponunua nyumba, cha kwanza hakikisha unaweza kujua kabisa kwamba watu wanafikaje nyumbani kwako. Sio kwa bodaboda, watu wanafikaje nyumbani kwako. Sio kwamba eti unapita huku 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 nyumba iko juu. Kuna majanga. Acha tu fire, kuna kufiwa. Kuna nini? Kuna majanga mengi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima watu waangalie hivi vitu. Sema ukimwambia mtu njia anakwambia ah, njia itajipanga yenyewe, mimi kwa nijenge nyumba yangu.
Na ulivyosema, ulivyogusia majanga hapo bwana, nyumba nyingi kwa mfano hapa Dar es Salaam unakuta hata umeme ukiharibika kwa katikati, TANESCO kufika ni changamoto.
Shida.
Mgonjwa mahututi kwenda kupata huduma, ambulance haiwezi kufika kule ndani.
Mnamza kunyanyua mweka machela.
Moto umetokea, nyumba inaungua, ile nyumba inawaka inaambukiza na nyumba nyingine. Nyumba zinaweza zikateketea pale
Wakati mita zingekosa kutosha.
Kwa hiyo nafikiri pia ni muhimu sana kuzingatia hilo.
Alafu na sasa hivi kutokuwa na plani nzuri ya hao maeneo mpaka kwenye wire zimekuwa mbaya. Kuna sehemu nilipita Manzese, wire ni zile zilivyokaa na transformer iko pembeni, nasema kwamba yani hapa ikitokea disaster ni nyumba kama tano zinaondoka na
Ikitokea tu short.
Zote.
watu hizo kaya watu wote wanakufa.
Haya ndugu zangu, bila shaka tumepata hitimisho. Wakina mimi sasa tukatafute mainjinia. Tulikuwa tunatumia tu fundi Samueli bila kuwa na injinia wako
Kabisa. Lakini tupime, tumiliki ardhi ambazo ni rasmi, kuna uhalali.
ambazo ni rasmi. Asante.
Wataalamu wapo hapa wanatupimia vizuri tu. Lakini pia kabla ya nilichojifunza pia kabla ya kumiliki, unajua ardhi ni kitu cha muhimu sana, kitu ambacho ni rasilimali ambayo unaimiliki lakini ina uzito mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri pia kumconsult mwanasheria akakupitisha kwenye zile taratibu za kisheria kwa bwana, hii ni fanyeje ili baadaye.
Ni kweli.
Usiruke document hata moja.
Unaweza ukauziwa kiwanja kumbe cha jeshi.
Unaacha kuhitimisha.
Au hifadhi ya jeshi. Sasa hivi watu wameshasogea maeneo ya jeshi.
Nimesikia watu wanavamia maeneo ya jeshi.
Wameshasogea maeneo ya jeshi, wanajenga nyumba.
Hawajui, hawaelewi, anauziwa pale hajui kumbe ni sehemu ya jeshi.
Unacha kuhitimisha hapo Method?
Sasa baadaye unakuja kurukishwa kichura pale.
Mimi naomba kwa kuongezea hapo, mimi ninapenda kushauri sana.
Vichura.
Mara nyingi ardhi ni mali, tunasema ni mali. Sasa imagine wewe una ardhi sehemu ambayo hata gari, yani hata pikipiki haiwezi kwenda. Ina maana ile ardhi haina thamani.
Yaani sehemu ya wewe kupita. Na kupita inabidi ujipitishe.
Ile ardhi haina thamani hata kidogo. Kwa hiyo tunapokuwa tunaacha hizi barabara, ina maana ya kwamba tayari ile ardhi kwanza unaifanya iwe na thamani, unaithaminisha.
Tunaithaminisha.
Sasa wananchi wengi huko tunakotoka, kama ni vijijini wapi, hata pengine hata mjini, kwa sababu mimi nina mifano mizuri sana. Kwa mfano Goba kule tulikuwa tunarasimisha makazi kule, yale makazi holela.
Ndio.
Wananchi wamekuwa ni wagumu sana kutoa, yani kutoa hata mita moja tu apate barabara ya kwenda kwake. Wamekuwa ni wagumu sana. Kwa hiyo hata hili swala la Geita, kati ya wale watu waliojenga tayari na kanisa pale, anahitaji tu majadiliano, kwa sababu hakuna namna kwamba mtu tayari ana nyumba alishajenga siku nyingi. Sasa wanafanyaje? Ina maana kwamba sasa ile, ina maana watu wakae wajadiliane, mwisho wa siku wafikie mwafaka kwamba sasa jamani, tunafanyaje? Hii kitu imetokea, tunafanyaje hapa? Ina maana pengine wakati mwingine, kwa sababu mimi huwa naamini kwamba unapokuwa umetoa barabara, hata kama ni ardhi yako, hata wewe ambaye ndio una ardhi ile, inakusaidia kuhakikisha kwamba ardhi yako inapata thamani. Sasa watu wengi hapa unakuta mtu ana gorofa kabisa, yani sehemu yake safi kabisa iko kule, lakini barabara ya kwenda kwake ni shida. Kwa nini? Kwa hiyo watu mimi nilikuwa na shauri ya kwamba watu waelimishwe hasa kuhusiana na kwa nini tuwe na barabara nzuri katika mitaa yetu, inatusaidia nini?
Asante.
Ndio.
Lakini zaidi sana wewe hata katika umiliki wako wa ardhi, ile ardhi, kwa sababu ardhi ikishapimwa, ina maana ukipima ardhi wewe sasa unamilikishwa na serikali. Haiwezi wakati mwingine hata kupeleka miundombinu pale kama sehemu ile haijapimwa vizuri, na kwamba hata zile miundombinu haiko vizuri. Kwa hiyo tunapoacha barabara, ina maana ardhi umeipima, barabara tayari itakuwepo, ile uchochoro haupo. Sasa unapoondoa ule uchochoro, ina maana kwamba mfanye majadiliano, ule uchochoro utoke, and then basi muweze kupita, na mnapoweza kupita vizuri, basi tayari ardhi inakuwa na thamani sana, na hata inakusababisha wewe kiuchumi unainuka. Na inaondoa matatizo mengi sana tunapokuwa na njia za kwenda majumbani kwetu.
Asante wanajopo, tunawashukuru sana.
Kabisa, nashukuru sana.
Haya, tunahitimisha hivi kuangalia hili ambayo lilituweka leo mezani. Bila shaka na wewe umepata kitu hapa. Tulikuwa na Emmanuel Ukashu, Wakili msomi huyu, lakini pia tulikuwa na Surveyor Method ya Gwaleba ambao tumezungumza nao hapa juu ya migogoro ya ardhi, hasa hasa suala la mipaka na pale inapohusisha mipaka ya njia. Tutarejea hapa baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Leo ni hadi saa 4 kamili asubuhi kuhakikisha jambo letu lile ambalo si la kawaida linatokea. Matangazo ya Bunge yapo Azam Extra ambayo yanaendelea hivi sasa.
Naam.